Walio wachache ndani ya bunge la Senate, Mheshimiwa Wambua Enoch.
Nairobi eh! Nairobi ah! Nairobi eh! Nairobi ah! Mko chonjo? Mko gangari? Ikibamba sana wapi Nura Kalonzo Musyoka? Wanaazimio mko sawa? Sasa mimi nataka kusema machache sana. Ya kwanza ni washukuru wafanyabiashara wa Kenyatta Market kwa kutukaribisha hapa kazini kwenyu. Mjipigie makofi kwanza. Asante kwa amani yenu na asante kwa nyama, tumeshiba. Na msifikirieni sisi tumenunua nyama, hiyo nyama tumenunua na chairman. Chairman, asante sana kwa ukarimu wako, asante sana kwa kusimama na sisi. Ya pili, unajua watu wetu tusiharibiane wakati sana, tuambiane ukweli, si ndio? Na ukweli wa maneno ni kwamba tangu Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto kuchukua hatamu za uongozi, yeye ameharibu kila kitu katika Kenya yetu. Yaani kila kitu ameharibu. Mimi nimekuja leo kusema, juzi tulikuwa tunasema punda amechoka, lakini punda sasa ameanguka, hawezi akatembea. Kwa hivyo Mheshimiwa Mule amesema mambo ni matatu. Kwangu mimi sasa jambo limebaki moja tu, ni Ruto kwenda nyumbani, hakuna maneno mengine. Leo tunaongea na nyinyi leo, viongozi wa Kenya Kwisha wamekutana Naivasha leo kuunda jama vile wataongeza kodi ikifika Tuesday next week. Sisi tumekuja hapa Kenyatta kusema hiyo bill wanataka kuleta ya housing, wajue ikifika kwa bunge it will be dead on arrival. Tutaangusha mapema mapema. Mnataka tuangushe tusiangushe? Tuangushe tusiangushe? Ya pili, sisi tumeambatana na kiongozi wetu His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka Senior Counsel. Anatosha atoshi? Kalonzo anatosha atoshi? Anatosha. Wale mnasema Kalonzo anatosha, nionyesheni Wiper, Wiper. Sasa sisi kama wanachama wa Wiper na wanachama wa Azimio, sisi tunaendelea kusimama na kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Hata wakimpeleka AU, hata wamtoe AU wampeleke New York, huyo ni kiongozi wetu. Na mimi najua bila shaka ya kwamba Raila Amolo Odinga ameshikilia Kalonzo Musyoka, washikane pamoja kukomboa Kenya yetu. Na tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2027 Azimio itaongoza Kenya hii tukiongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka.
Asante.
Ya mwisho, nyinyi hapa watu wa Kenyatta Market, mnapenda Sifuna? Mnapenda Sifuna? Huyu kijana wenu huyu tushikilie kabisa, na mtamshikilia pia na nyinyi. Haya, tushikane pamoja basi, msukume kijana in the next elections. Akituambia mahali anataka kwenda, tunasukumana na yeye, tunahakikisha anarudi kazini kuendelea na kutetea. Nipe Wiper, Wiper, Wiper!
Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, Nairobi oye!
Sasa Mheshimiwa Steve, unaona hawa watu.